Leo kwenda kuweka saini kwenda kujenga minara kadhaa itakayokwenda kujengwa Tanzania nzima, na hivyo kuchochea au kuimarisha huduma ya mawasiliano ni kichocheo kikubwa cha mafanikio, kwani huwezesha sekta zote kukua kutokana na kuwa wananchi wote popote walipo mijini na vijijini huguswa na hivyo kuwa sehemu ya ukuaji wa uchumi wa nchi na maendeleo yake. Tumesikia hapa kwamba tunakwenda kuongeza huduma za mawasiliano hasa vijijini. Tunakwenda kukuza biashara vijijini, kwa sababu sasa huduma ikiwepo. Nadhani juzi jana nimeona tangazo, nadhani kwenye Azam, wanamuonesha mwanamume na pickup yake imebeba migomba, nadhani alikuwa anakwenda shamba, gari likaharibika katikati, katoka anapiga simu, ana kitochi hapati, kageuka kila upande, haoni kitu. Sasa kadhi ya ile inakwenda kuondoka, kadhi ya ile inakwenda kuondoka kwa wakulima, lakini na wananchi wetu wa vijijini. Lakini atakapoweza kulima vyema na kuvuna vizuri, tunakwenda kukuza biashara, na biashara ile inakwenda kutafuta soko kwa uhakika, kwa sababu sasa taarifa za soko atakuwa nazo mkulima, mwalimu, nani yoyote aliyeko kijijini ana taarifa za soko kwenye kiganja chake. Lakini kubwa zaidi, tunakwenda kubadilisha teknolojia kule vijijini. Kwa sasa hivi wakulima wetu wana visimu vinaitwa tochi, si ndio? Lakini tutakapoimarisha mitandao yetu, tutakapoimarisha upatikanaji wa huduma za mawasiliano, wifi na nyingine, wakulima wanakwenda kutoka kwenye tochi wanakwenda kwenye tachi, wanatoka kwenye tochi wanakwenda kwenye tachi, kwa sababu zile za tachi ndizo zitawapa taarifa zote za nchini na za kidunia.
Changamoto
Kadhaa ambazo inabidi kama serikali tuzitupie macho. Changamoto ya kwanza ni upungufu wa umeme katika maeneo ya vijijini ambako minara inakwenda kujengwa. Minara inayokwenda kujengwa inahitaji nguvu ya umeme ili ifanye kazi, na tunajua kwamba mnara mmoja, nimeuliza wizarani, wamesema mnara mmoja kwa mwezi unatumia 1,800,000 tukitumia majenereta. Lakini tukiswitch tukaenda kwenye umeme huu tunaotumia wa gesi na maji, tutakwenda kutumia shilingi 400,000 tu kwa mwezi kwa mnara mmoja. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ya kwanza ambayo serikali tunapaswa kuitizama, hasa tunapotizama suala la umeme vijijini. Sasa kabla umeme vijijini kukamilika kama mradi kamili, nitatoa maelekezo hapo mbele REA wafanye nini. Lakini changamoto ya pili ni utaratibu wa taasisi mbalimbali katika utoaji wa vibali, urasimu katika utoaji wa vibali. Nilikuwa nazungumza na wizara wakaniambia ili mnara usimame unachukua hata miezi 6 kupata kibali kutoka TCAA, kutoka NEMC, sio kutoka wapi, halmashauri husika, mambo yani inakwenda hivyo. Sasa tutaitana na wale wote wanaohusika na mambo haya ya kutoa vibali. Vibali hivi vya minara iliyosainiwa leo visizidi zaidi ya mwezi mmoja, vibali vyote viwe vimetoka. Si zaidi ya mwezi mmoja kuanzia leo tarehe 13. 13 mwezi Juni nitamuuliza waziri, mmekwendaje, mmekwama wapi na nani kakwamisha? Kwa hiyo wale wenye makoti mazito hayainui mikono kwenye kutoa vibali, naomba makoti yavuliwe yawekwe kwenye kiti ili mikono iwe mepesi kutoa vibali kisheria kwa kufuata kanuni tulizojiwekea.